Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wetu wa kitabu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 9, hadithi ambayo inazungumzia makatazo ya watu kupenda kuuliza, makatazo ya watu kuuliza sana maswali ambayo yanakuwa hayana faida kwake yeye katika dini yake, na maswali ambayo yanakuwa pia hayana faida kwake yeye katika maendeleo yake ya kimaisha. Kwa hiyo makatazo haya ndugu zangu ni muhimu kujiepusha, kwani kupenda kuuliza sana hupelekea mtu kuingia katika maangamivu na katika kuharibikiwa pia. Hadithi ya 9, an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhri radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhri, Allah amridhie, qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale yote ambayo nimekukatazeni yaacheni, yaepukeni, msiyafanye. Yote ambayo nimekukatazeni msiwe ni wenye kuyafanya, jitengeni nayo, kuweni nayo mbali. Yale yote ya haramu, yale yote ya haramu basi jiepusheni nayo. Na Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema ya kwamba ijtanibuhu jumlatan wahida, jiepusheni nayo yote kwa wakati mmoja, jiepusheni nayo kwa mara moja, kwa jumla, si kwamba mnaacha baadhi na mnafanya mengine. Hapana, yale yote mlioharamishiwa, mliokatazwa, jiepusheni nayo jumlatan wahida, kwa mara moja, bila kubagua. La tafaluhu wala shay'an minhu, msifanye jambo lolote katika hayo ambayo mmeharamishiwa. Haya ni maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wama amartukum bih, na yale ambayo nimekuamrisheni myatekeleze, niliyokufundisheni, niliyokuambieni yafanyeni, fa'tu minhu mastata'tum, yaendeni, yafanyeni, yatekelezeni kwa kiasi mtakachokiweza. Allahu akbar. Hapa ni kuonesha kwamba ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea mfumo na utaratibu wa maisha ambao ni wa kuifurahisha nafsi, kwani yale ambayo tumekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam twatakiwa kuyaacha bila kuchagua. Kama tumekatazwa zinaa, na ndiyo jambo la kweli, twatakiwa kuacha. Usiseme ya kwamba mimi hapana, siwezi kujizuia. Hapana, watakiwa uache moja kwa moja, ukome kabisa kufanya jambo hilo. Na kama ni kusengenya, kuwasema watu vibaya, kuwasingizia wasio na hatia, na kuwasema watu kwa ambayo hawajafanya, basi watakiwa kukoma kabisa na watakiwa kuacha, kwani jambo hili umekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wizi na ndugu zake, tumekatazwa kuiba, tumekatazwa kupora, tumekatazwa kuua na mengineyo yote ambayo ni ya haramu, twatakiwa kujiepusha, twatakiwa kujitenga nayo mbali, twatakiwa kuachana nayo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na yale ambayo mmeamrishwa myafanye, basi yatekelezeni kwa namna mtakavyoweza. Ina maana kuna mtu ambaye kuna baadhi ya mambo ya kheri, lakini yeye kuna uzito, hakuna njia ya kuyatekeleza, hawezi. Kwa hiyo sheria inafanyaje? Inamwambia wewe fanya yale ambayo unaweza kufanya katika kheri, yale ambayo huwezi kufanya katika kheri basi yaache. Na hayo ni katika yale mambo ambayo ni ya sunna, si yale mambo ya faradhi. Usiseme ya kwamba hapana, mimi kuswali fajiri siwezi, kuamka alfajiri na kuswali siwezi, basi hadithi imeniambia yale ambayo siwezi niache. Hapana, hapana. Usiseme ya kwamba hadithi imekwambia yale ambayo Mtume amekuamrisha na huyawezi yaache. Haya ni katika mambo ambayo ni katika sunna, katika mambo ya khairati, lakini yale ya faradhi ni lazima kutekelezwa. Swala ni lazima itekelezwe, lazima watu waswali. Yale ambayo ni ya wajibu kwako wewe lazima uyatekeleze, lakini yale ambayo ni sunna kwako wewe kuyafanya, basi utayafanya kwa kiasi utakachokiweza. Kutoa sadaka, usijilazimishe lazima utoe 20,000, una 500, una 200, toa kile ambacho unachokiweza. Huwezi kuamka kuswali tahajjud, unaweza kuswali witri baada ya isha na kulala, basi tekeleza hilo. Huwezi kabisa hata hilo, basi pumzika kwa siku hiyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yale ya sunna ambayo huwezi kuyatekeleza au unaweza kutekeleza sehemu katika yenyewe, basi yafanye, na kama unaweza kutekeleza mengi zaidi, basi hiyo ndiyo kheri kwako wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na yale ambayo nimekuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, yaendeeni kwa kiasi mtakachokiweza. Kisha akatuambia kwamba fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika waliangamia, walipotea wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi. Waliangamia kwa nini? Kathratu masailihim, kwa kupenda sana kuuliza uliza. Walikuwa wakipenda sana kuuliza. Si hilo tu, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na waliangamia kwa sababu ya kwenda kinyume na mafundisho walioletewa na manabii wao. Yale mafundisho walioletewa na manabii wao walikwenda kinyume, wakawa hawayatekelezi. Kwa hiyo Mtume anatunasihi na kutuhusia na kutupa ushauri na kutuongoza ya kwamba na sisi tukiwa ni wenye kuuliza uliza sana twaweza kuangamia. Tukiwa ni ambao tutakwenda kinyume na mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi bila shaka tutaangamia. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Ndugu zangu, ukiangalia hapa sababu iliyowapelekea wao kuangamia ilikuwa ni kupenda kuuliza. Walikuwa ni wenye kuuliza sana. Lakini kuuliza huku, ndugu zangu, walikuwa hawaulizi kuhusiana na mambo ya dini, na walikuwa hawaulizi kwa lengo la kupata ilmu na faida. Hapana, walikuwa ni kinyume na hivyo, kwani hakika kuuliza katika dini ni jambo ambalo lipo, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam akalizungumza pale aliposema pia talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, na katika riwaya wa Muslima kwamba kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Na tunafahamu kwamba moja katika njia za kuelimika, katika njia za kupata ilmu ni pamoja na kuuliza. Huwezi ukawa mwanafunzi humuulizi mwalimu, huwezi ukawa unaelimishwa kisha huulizi kwa yale ambayo unautata nayo, lazima utauliza. Kwa hiyo kuuliza yale ambayo yana faida ndani yake, hili ni jambo la kheri na ndilo linalotakiwa. Lakini jambo ambalo halitakiwi ni mtu kuuliza yale ambayo hayana faida na hayana nafasi katika dini yake wala hata katika dunia yake. Kwa hiyo tuulize, lakini yale ya kuongeza elimu ya dini, yale ya kifiqhi, yale ambayo ni ya kumtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo ni yenye kuleta maendeleo kwako wewe na yenye kukufungulia zaidi dunia yako na akhira yako. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati An-Nahli, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu ambao wana ilmu, waulizeni wale wenye ilmu ikiwa nyinyi hamfahamu mambo hayo. Kwa hiyo yale ambayo hatuyafahamu tuwaulize wasomi, tuwaulize watu wenye elimu, na kuuliza kwa aina hii ndiko ambako kunafaa, na kinyume chake inakuwa haifai. Bal Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa na maneno mazuri akisema, inni u'titu lisanan saulan wa qalban aqula. Alikuwa akisema kwamba hakika mimi nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala lisanan saula, ulimi wenye kupenda kuuliza kunako kheri. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, sahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anapenda kuuliza, anauliza sana, lakini maswali ambayo yenye kumfaidisha yeye, yenye kumzidishia ilmu katika dini yake na yenye kumpa mwongozo wa maisha yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiepushe na kuuliza uliza sana maswali ambayo hayana msingi, jiepushe nayo. Huu ndio Uislamu. Na pia tushikamane na yale ambayo tumekatazwa. Kushikamana kwa maana ya kuacha, tuache yale yote ambayo tumekatazwa. Usiseme kwamba siwezi, nafsi nzito, sijazoea. Hapana, jitahidi, pambana, achana na mambo hayo. Kila mmoja anatambua katika nafsi yake ni mambo gani ambayo anayafanya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anayo.
Kila mmoja na maasi yake, kila mmoja ana jambo ambalo huwa anafanya kwa siri. Haya huwa anafanya kwa siri ya madhambi haya, hakuna anayejua, ni mimi tu na Mungu wangu. Kwa hiyo jiepushe ndugu yangu, usipige kimya, usijifanye kwamba watu hawakuoni, watu hawajui, ukajifanya kwamba ndo hupati dhambi. Dhambi ziko pale pale. Jiepushe, tuache mambo haya, tumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala, tupambane na nafsi zetu. Lakini pia yale ambayo tumeamrishwa na Allah na Mtume, yale ambayo si ya lazima, ni ya sunna, basi tuyaendee kwa kadri tutakavyoweza. Usijilazimishe kuswali usiku raka 10 hali ya kuwa huwezi. Mwisho wa siku unajikuta unayoyatamka katika raka hizo hayafahamiki ni mambo gani. Swali sunna zile ambazo una uwezo nazo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ibada ambazo mtu anazitekeleza akiwa na nashato, akiwa na uchangamfu na furaha ndani yake. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuyafanyia kazi haya yote yaliyozungumzwa katika hadithi hii, na Allah atujalie tuwe ni wenye kufuatilia hadithi ifuatayo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.